Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mimi ndio maana nilikuwa nateta hapa na katibu wa kata kwamba kwa nini sijapatiwa taarifa mapema. Tena ingewezekana mimi kama katibu wa wilaya ningesema naomba niandalieni kikao na mchukua afisa elimu wa shule ya msingi, afisa elimu wa sekondari, tunaambatana kwenye hizo shule ambazo Ema amekatazwa asiende kutembelea. CCM oye! Na kawaida ninapoenda kwenye shule naambatana na matawi, naambatana na kata. CCM oye! Manake Ema wa tawi lile na Ema wa kata hiyo naambatana nao kwa pamoja kwenda kutembelea shule za msingi, shule za sekondari, kwa sababu ndio eneo lao. Si nadhani tunaelewana? Sasa natoa maelekezo. Mimi sitokubali kama mtendaji mkuu wa jumuiya ya wazazi ngazi hii ya wilaya kuona jumuiya ya wazazi inaharibiwa, kwamba watu wasifanye kazi zao kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni. Mimi kazi yangu ni kusimamia kanuni na kuhakikisha kila katibu, kila kiongozi ndani ya jumuiya anafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu wa kanuni. Na tutaelekezana kila kanuni, kila katibu au kila kiongozi ana nafasi yake ya kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Kanuni hii, ndugu zangu, imezaliwa na Chama cha Mapinduzi. Hao wanaokukatalia usifanye kazi ya jumuiya ambao wanatoka kwenye Chama cha Mapinduzi wanahitaji elimu ya kutosha juu ya kuendesha hizi jumuiya. Si nadhani tunaelewana? Sasa mimi naagiza elimu, katibu wa elimu malezi na mazingira wa kata hii aendelee kufanya kazi yake na aende pale ambapo ameonyeshwa kidole, aende akafanye kazi yake. Na ninavyowaambia, natoka hapa kesho Jumatatu namtafuta afisa elimu, ni mtaarifu, naomba aniandalie ugeni katika hiyo shule, mimi nitakwenda. Sisi tuna ndugu zangu, sisi tukikaa kimya, elimu za watoto wetu zinapotea, zinaporomoka. Ndio maana ya hii jumuiya kuwekwa katika mamlaka. Kazi yetu sisi ni kuwasukuma wazazi kuhakikisha wanapeleka watoto wao shule. Sasa katibu wa elimu malezi na mazingira asipokwenda kule shuleni itakuwaje? Taarifa hizo ndani ya chama zitapatikanaje? Kwa sababu chama ni mkaguzi wa utekelezaji wa ilani. Moja ya kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha wanakwenda kwenye mashule baada ya kupata taarifa kutoka kwenye jumuiya ya wazazi kwamba bana, kwenye shule ile kuna tatizo 1, 2, 3, 4, 5. Jumuiya ya wazazi hatuna mamlaka ya kutoa maelekezo kwenye hizo shule. Sisi kazi yetu kukishauri Chama cha Mapinduzi kwamba tumekwenda pale, tumekutana na 1, 2, 3, 4. Tunashauri Chama cha Mapinduzi kiende kutembelea pale na kuweza kuishauri serikali namna ya kufanya. CCM oye! Si nadhani tunaelewana? Kwa maana hiyo sasa, naomba makatibu wasimamieni, makatibu wa elimu malezi na mazingira wafanye kazi zao. Hiyo ni dalili inajionyesha zaidi. Makatibu wa elimu malezi na mazingira wa matawi wamekata tamaa kufanya kazi zao kwa sababu cheni imeonekana. CCM oye! Hilo la kwanza. La pili, katibu wa chama, katibu wa jumuiya wa kata, yeye ni mwanachama kama wanachama wengine. Kama katibu wa chama amefariki, ameondoka mbele ya haki na nafasi hizo zinakuja kutangazwa, yeye kama anavyoendesha jumuiya yake anaona anatosha, anaweza akachukua fomu akajaza, watu wakamkubali. Na sisi jumuiya ya wazazi tukijipanga vizuri, lazima tutoe viongozi. Ndio sifa yetu kubwa. CCM oye!
Na tukijipanga vizuri, kwa kuwa jumuiya ya wazazi tunasimamia elimu, malezi, mazingira, afya pamoja na utamaduni, automatically tumepelekwa kwenye kundi la viongozi wazuri watakaoweza kuiongoza nchi yetu. Kwa nini tunaogopa kwenda kugombea? Sijui, nadhani tunaelewana. Sasa kundi hilo linatoka wapi? Hii ni jumuiya, watu wafanye kazi zao. Mimi nataka wanachama kubwa, nahitaji wanachama. Kila tawi liweke wanachama katika miezi hii mitatu, wa saba, wa nane, wa tisa. Mimi nikute kila tawi limeweka wanachama 500. Tulizunguka na sekretariat ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yote kupitia kata zote 36. Katibu wa Chama cha Mapinduzi alisisitiza chama pamoja na jumuiya zake tuingize wanachama wapatao 500 500 kila tawi. Sasa sisi kuna umuhimu wa kuingiza wanachama 500 500 kila tawi, alafu sisi ni ize tofauti na UWT, tofauti na vijana. Sisi automatically wanachama wote wa jumuiya mpaka jumuiya ya vijana mpaka UWT mpaka chama wenyewe wote ni wazazi. Kwa nini tusiende kushawishi vikao vyao kuhakikisha wanajiunga na jumuiya ya wazazi? CCM oye! Ili tuongeze idadi ya wanachama kwa haraka, uwezo huo ni mkubwa. CCM oye! Sisi nadhani tunaelewana. Kwa maana hiyo, natoa maelekezo kupitia kikao hiki. Kwanza kikao hiki nitakihitaji tena, kila tawi, kila katibu wa tawi wa jumuiya aniletee wanachama wake kwa mujibu alioleta maelezo ngazi ya kata. CCM oye! Na kama kuna tawi halijafanya uchaguzi, mimi katibu wa wazazi uwezo wa kukaa na kuchakata kuhakikisha taratibu zinafuatwa kwa mujibu wa maelekezo ya uchaguzi ya jumuiya ya wazazi, nitaweza kuvunja ile kamati na kuingiza kamati zingine kwa mujibu wa maelekezo ya uchaguzi. Kwa hiyo kupitia maelekezo ya mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, mimi binafsi mwenyekiti wa wazazi wa wilaya nimelipokea jambo hili, nitalifanyia kazi ile inavyotakiwa na taarifa mtazipata muda si mrefu. Na niwahakikishie, mimi naondoka hapa nimepanga utaratibu. Naondoka hapa nimepanga utaratibu. Nitaanza kuja kutembelea tawi kwa tawi, very serious, soon, very serious. Na kuja kutembelea tawi kwa tawi, na nataka mkutano mmoja mkubwa wa kwenye tawi lile kusikiliza matatizo ya wanachama na kero zinazowakabili katika tawi lile. CCM oye! Kwa hiyo naomba muende mkajipange. Moja ya sifa kubwa ambayo katibu anatakiwa awe nayo ni kuwa na ushawishi wa kuita wanachama, na huo ndio mtihani ambazo sisi tumepewa. Sio unagombea nafasi tu ili mradi unajua kwamba hii ni nafasi itanitosha kwa ajili ya kupiga kura. Nini? Tufanye kazi sasa. Na hapa ndio nawaambia mimi ni mfanyakazi tena mzuri tu, sina shida. Ndio maana sekretariat ya taifa imeniamini kuja hapa kufanya kazi Ilala. CCM oye! Wameona uwezo wangu, wameona kiwango changu. Sasa nashuka kwenye matawi. Mwenyekiti kasisitiza twendeni kwenye mashina. Moja ya kazi yangu inaonileta kwenye tawi ni kwenda kwenye shina. CCM oye! Kuunda zile kamati ndogo ndogo za kwenye mashina kuhakikisha tunapata wanachama wa kutosha kwenye mashina. CCM oye! CCM oye! Kanuni safi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.